Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Katika kuhakikisha wazee wanapatiwa huduma bora na kupewa kipaumbele katika vituo vya afya, Jumuiya ya Wazee Wastaafu Zanzibar imesema imeweka utaratibu wa kuwapatia mafunzo watumishi wa afya ili kuhakikisha wazee hao wanapewa kipaumbele na huduma bora. Wakipewa elimu hiyo kwa baadhi ya watendaji wa vituo vya afya vya wilaya ya Kusini Unguja, mratibu wa miradi ya Jumuiya ya Wazazi Zanzibar JUWAZA, Ghanima Othman Juma, amesema lengo ni kuona wazee wanapewa huduma rafiki pindi wanapofika katika vituo vya afya.
Wanatakiwa watoe huduma rafiki kwa wazee. Huduma rafiki ni kusema nini? Huduma rafiki kwanza, wakifika katika kituo cha afya waweze kuhudumiwa haraka haraka, wasiwekwe foleni na watu, au wawe na sehemu maalum kwa ajili ya wazee. Lakini vile vile waweze kuhojiwa au kufanywa counseling ya kutosha ili kugundua matatizo yao. Kama tunavyojua kwamba wazee anaweza akaja akakwambia naumwa na kichwa tu, lakini kuna mambo ambayo yamejificha ndani. Kwa hivyo umuulize, umhoji vya kutosha, umfanyie uchunguzi, umpime ili uweze kujua tatizo liko wapi. Unyanyapaa na nini na nini yote iondoke ile kwa mzee, kwa sababu na yeye anahitaji. Katulea jamani, au vipi? Si mmezaliwa? Wewe umekuja juu ya kiganja chake. Lakini pia kakulea, akaenda kasafisha, kitako akala. Kwa hivyo tujitahidini. Ndo pepo zetu zile, au sio? Ndo pepo zetu, wazee wetu ndo pepo zetu. Tujitahidini. Na si wako tu, hata wa mwenzio. Tujitahidini ili tuweze kuwaelimisha vya kutosha na waweza kuweza kuchukua hatua zipasavyo. Sasa nani mzee? Mzee ni mtu yoyote alokushafikia umri wa miaka 60 na kuendelea. Mkifikia miaka 60 mnafanywa nini nyewe kama ni mfanyakazi wa afya hapa? Mnastaafu. Mkistaafu inakuwaje? Unayojulikana kama ni mzee sasa tena unaachia wenzio wafanye kazi, wewe unaonekana kwa basi tena sasa hivi.
Mkufunzi wa mafunzo hayo Omar Abdalali amesema wazee wanakabiliwa na changamoto tofauti za kijamii, hivyo matarajio ya mafunzo hayo ni kuona wazee wanapewa huduma stahiki.
Tumeona pale katika mambo makubwa yanayokabili wazee, mambo mawili makubwa, kwa upande wa afya na kwa upande wa kijamii. Kwa upande wa afya tumeona matatizo ambayo yanakabili afya. Tumeona kuna maradhi haya yasiyoambukiza ikiwemo sindikizo la damu, kuna maradhi ya kisukari, presha, tenzi dume, maradhi sugu ya njia hewa. Lakini vile vile tukakuta mambo ya depression, yani sonona na dementia, ile swala zima la kupoteza fahamu. Haya ni maradhi ambayo wanakabili wazee. Lakini pia katika jamii, kama tulivyosikia jamii wazee wanawatenga, wanakosa zile huduma, wanakosa ule ukaribu baina ya wazee, wanakosa kuwashauri wazee, wanawaita wachawi. Yote hayo tumeyagundua katika masomo yetu ya leo. Lakini hasa kwa vile sisi tunazenga zaidi katika kuwasaidia wazee, tunataka hawa wafanyakazi wa afya pale ambapo wazee wanaenda kwenye vituo vyao vya afya, basi wawape huduma mwanzo, yani first serve kwa hawa wagonjwa, kwa wazee, yani wawape huduma mwanzo, na wala wasiseme tu hawa ni wazee hao wameisha kwa hawape huduma. Kwa hivyo tunafundishana hapa au tunasaidiana hapa katika jinsi gani ya kuwapa huduma bora za wazee wakati wanapofika katika vituo vyao vya afya.
Nao baadhi ya watendaji wa vituo vya afya wamesema ni jukumu lao kuweza kufanyia kazi mafunzo hayo na kuwa mabalozi kwa wenzao ili kuhakikisha wazee wanapatiwa huduma bora katika vituo vya afya.
Kupitia haswa elimu ambayo nimeipata leo, ni kwanza elimu inahitajika zaidi kwa jamii na hasa kwa taasisi mbalimbali. Kivipi? Kwanza elimu inahitajika kwa jamii kwa sababu jamii kwanza wazee kwanza wengi walio wengi wa jamii inawadharau wazee. Kivipi? Wanamuona mzee ndo yake ashamuishia. Kumbe hatujui kwamba mzee ana mazuri zaidi ambayo anataka kutuambia sisi vijana. Pia malezi mazuri pia pale anahitajika kupewa mzee, kwa sababu mzee kwanza kaja mtoto, mtoto kaja ujana, ujana na mwisho anakuwa mzee, na mzee anakuwa kama mtoto. Kwa hiyo jamii kwanza ipatiwe elimu ya kutosha. Sisi tushapewa elimu hapa, na sisi pia tuwe walimu kwa jamii, kwa wagonjwa ambao watakao Wanaofika katika vituo vya afya. Kivipi? Kwa sababu tunaona kwamba hasa vituo vya afya au katika taasisi mbalimbali kwanza hawapewi kipaumbele, na ndio maana leo tukapewa hii elimu ili kuhakikisha tunawapa vipaumbele wazee. Kivipi? Mzee anapofika katika kituo cha afya pale atakaa kwanza, kuna utaratibu mbalimbali katika vituo vya afya, ataweka mabuku. Kwa hiyo mzee anaweza akafika mwisho, kwa hiyo atatibiwa kijana. Kwa hiyo tumejifunza leo tuwape kipaumbele wazee. Mzee atakapofika katika kituo cha afya tumpe kipaumbele, tumhudumie mwanzo na tutumie lugha ambayo itakuwa nzuri, lugha nyepesi. Kama mzee atakuwa na maneno makali, lakini wewe ambaye unataka kumfanyia tiba ule mzee uwe na maneno mazuri ya kumridhisha yule mzee. Na
Jamii inawaona wazee ni kama watu ambao wenye nuksi, wenye mikosi, ambao hawana faida katika jamii, wakati hili swala sio kweli. Tunatakiwa tuweze kuwaenzi wazee na tuwathamini, na katika mambo muhimu ya maendeleo ya taifa kwa ujumla tunatakiwa tuwashirikishe bila kuwabagua, na tunatakiwa tuchukue mawazo yao. Na vile vile katika jamii wanahisi kwamba wazee ni watu ambao washapitwa na wakati, wakati hili swala sio kweli. Wazee bado hawajapitwa na wakati, kwa sababu wao walikuwepo na wataendelea kuwepo, na sisi pia vijana ambao tupo sasa hivi baadaye tutakuwa ni wazee. Kwa hiyo katika mambo ya ushauri na katika mambo ya maono, basi wazee tuwape kipaumbele ili kuweza kupeleka ile gurudumu mbele. Vile vile cha kusikitisha kwamba wazee wanapokuja katika vituo vya afya tuwape kipaumbele ili tuweze kuwatibu kwa haraka na kuweza kuwasikiza shida zao bila kukaa muda mrefu katika sema vituo vya afya, kwa sababu wazee wanakuwa hawezi kustahimili. Mara mzee kashikwa na haja ndogo, mara mzee mgongo unamuuma, kiuno kinamsumbua. Kwa hiyo tuwape matibabu ambayo yanastahiki na kwa haraka, na wakiondoka pale waridhike na ile huduma ambayo tumewapatia.
Mafunzo hayo yamedhaminiwa na Voice Tanzania.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.